Godbless Lema ameendelea kuchafukwa roho na maandalizi ambayo anayaamini, lakini pia amekuwa akiyahusudu kwamba kwa mwaka wa uchaguzi utakuwa ni mwaka wa kishindo, mwaka wa kuweza kupindua meza. Imekuwa ni kauli za kishujaa sana kwa viongozi wa chama pinzani kutokea chama cha CCM ambao ni chama Chadema na ambao kinaongozwa na Freeman Mbowe akiwa mwenyekiti, lakini pia na viongozi kadha wa kadha. Imani yao kubwa kabisa ni kuweza kupindua nchi, lakini pia kuweza kupindua uongozi wa chama cha CCM ambao kwa asilimia 80 ambao unaongozwa ndani ya taifa letu la Tanzania, ila kwa kivumbi na jasho ambacho kinatangazwa kwa mwaka wa uchaguzi. Sasa hivi ni maandalizi ambayo kila kiongozi, kila chama kiko katika maandalizi vyema ya kuandaa maarifa zaidi, sera, lakini pia na kuhakikisha kabisa kwamba wanakuwa na uchaguzi bora, uchaguzi wa amani, uchaguzi ambao utakuwa huru, lakini pia uchaguzi ambao utakuwa na haki. Kila chama kinajiandaa katika hilo, lakini nitoe fursa na nafasi pekee kabisa kwa ewe mwananchi ambaye unazidi kunisikiliza. Je, una maoni gani kuelekea katika uchaguzi wa mwaka 2025 kwa vyama hivi viwili kati ya chama cha CCM na chama Chadema? Je, wewe uko upande gani? Na je, unahisi ama una mawazo gani kuelekea katika mafanikio makubwa ndani ya vyama hivi viwili kati ya chama cha CCM na chama Chadema? Hii ni Hatuboi Media, cha msingi tukutane kwenye comment.